Mume wangu, hii chupi
Ndiyo chupi.
hapa inafanya nini sasa?
Unaniuliza mimi hapa inafanya nini chupi wakati tumeikuta hapa?
Mungu wangu, kweli dunia ina mambo. Yaani kabisa mtu kaja kaning'iniza chupi hadharani, kila mtu anapita anaiangalia.
Binadamu ni watu wa ajabu sana, kwa sababu hii chupi inaonekana ni chupi nzuri, haijachafuka popote pale. Sasa ndo ujue kwamba binadamu michezo yao sio michezo ya kawaida. Umenifahamu vizuri? Kwa sababu hii ni chupi ya mtu. Sasa sidhani kama mtu mwenyewe anaweza akaileta chupi yake hapa. Hawa ni binadamu wameichukua hii chupi kuileta hapa kwa mambo yao. We, unashikaje kitu ambacho ukijui wewe? Sasa unataka kushika ili iweje? Wewe unaijua hii chupi? Ha? Sasa unataka kushika ili iweje?
Unajua mimi najiuliza kitu kimoja. Hivi mtu ana akili zake timamu, anatoka huko anakotoka anakuja anaanika chupi hapo hadharani. Ana maana gani?
Sasa mtu na akili zake timamu kaanika chupi hapo, sawa, hadharani, na wewe mwenye akili zako timamu unataka kuishika. Uone kama unakosea? Utakuja kupata mikosi ambayo hujaitarajia katika maisha yako. Vitu kama hivi wanawake mnapenda sana kuvichukulia kawaida kawaida, lakini vitu sio vya kawaida. Mtakuja kupoteza maisha yenu, mnakuja kupata matatizo kibao katika maisha yenu. Hebu tuondoke. Twende bwana. Wewe unaitaka? Sasa ya nini wewe?
Twende.
Kushangaa shangaa vitu ambavyo hata havikuhusu bwana.
Sasa shoga yangu tunaingiaje hapa? Yaani mageti yenyewe ilivyokuwa kubwa hivi. Unaanzaje kuingia ndugu yangu hapa? Hivi kweli yupo huko ndani kweli? Watoto njoo. Njoo, njoo. Ujambo?
Shikamoni.
Marahaba, ujambo.
Marahaba, jambo mtoto mzuri.
Jambo.
Unaitwa nani?
Asia.
Jamani, mama yupo?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Nanaga anaenda kazini.
Sasa mtoto mzuri, sisi tulikuwa tuna shida na chupi ya mama yako, sawa? Ametuagiza tumpelekee.
He?
Mbona shangani?
Chupi?
Sasa unashangaa nini? Mama yako ndio ametuagiza utupe chupi tumpelekee.
Nyinyi ni watu wazima afu mimi ni mtoto mdogo, siwezi kufanya hivyo vitu.
Sasa sio unapinga kauli ya mama yako kweli?
Hapana, sipingi, lakini nyinyi ni watu wazima, mimi ni mtoto mdogo, siwezi kufanya hivyo vitu.
Jamani, mtoto mzuri katuletee basi.
Hamna bana, mimi naenda zangu.
Wewe mtoto. Watu wengine si wamelelewaje?
Kiburi kama
Yaani kama mama yake alivyokuwa na kiburi na mtoto akamwachilizia. No. Yaani ana jeuri kama mama yake.
mtoto mwingine.
Yaani jeuri yake kamlishia hadi mtoto. Halisi mule mule mtoto. Shabuma hapa sasa tunafanyaje?
Mke wangu, hii hali wewe unaionaje?
Naam mume wangu. Mimi naiona hali ya kawaida tu mume wangu.
Hali ya kawaida.
Eh.
Hii hali jinsi ilivyo wewe unasema kawaida.
Ya kawaida mume wangu, si ndio tulioizoea?
Unajua mke wangu, mimi nilikuwa siamini kama kuna masuala ya kishirikina.
Ndio. Ndio mume wangu.
Yaani nilikuwa siamini kabisa katika ushirikina. Lakini kwa hali jinsi ilivyo, mke wangu, ushirikina upo.
Wao ushirikina mume wangu umeuonaje?
Kwa sababu hebu angalia, mimi kila ninachokigusa lazima kitokomee. Kila ninachokigusa lazima kipotee. Mambo hayaendi, hali inazidi kuwa mbaya.
Kwa sasa tunafanyaje mume wangu?
Mimi ninachofikiria mke wangu, wewe urudi nyumbani.
Mume wangu. Ndio umefikia hivyo tena mimi nirudi nyumbani?
Wewe lazima urudi nyumbani ili mimi nipambane, nijipange, nijitafute.
Basi. Basi mume wangu, tusiongee sana hapa barabarani, tutawapa watu faida.
Sio kuongea sana.
Twende tukaongelee ndani mume wangu.
Sawa. Sawa, lakini unabidi uelewe kwa sababu hali imeshabadilika.
Sawa mume wangu.
Hali imebadilika, hali ngumu sasa hivi.
Basi.
Hodi. Hodi. Hodi.
Ile issue nishakamilisha.
Ishu gani tena?
We nawe unajifanya hujui tena.
Unajua mimi na wewe tunaongea vitu vingi sana. Nikumbushe shoga yangu.
Haya. Wewe
Umewezaje kuchukua hiyo chupi?
hivi wewe unanichukuliaje?
Ujasiri gani wa kununua chupi hii?
Mimi ndo mtoto wa mjini. Nakwambia nimetumia akili zangu zote za kuzaliwa mpaka napata hii chupi.
Mama wewe, yaani wewe una uoga.
Nimwogope nani sasa?
Hujaogopa kukamatwa?
Ningekamatwa sasa. Kwanza sidhani kama ningekamatwa. Kwa sababu gani? Nimetumia akili zote za kuzaliwa mpaka naipata hii chupi.
Yaani wewe sikuwezi. Sikuwezi wewe mwanamke.
Yaani shoga yangu nilivyompania yule binti, maana anajitia na kimdomo, anajitia yeye ndo yeye, anajitia mzuri hapa mtaani, nitamkomesha.
Yaani kwa hilo ndugu yangu utakuwa umetuokoa, maana hapa mtaani hatuna lion, kutwa yeye, tukigeuka huku yeye, yeye ndo kila kitu. Yaani yeye mzuri yeye, kila kitu yeye. Hapo tu shogangu tumemkomesha.
Kilichobaki hapa nitakupeleka sehemu. Yaani huko tunamaliza kila kitu.
Wewe mbona nakuaminia?
Nawe unaogopa nini sasa?
Mambo ya siri ya.
Wewe shoga yangu siri, sio tukaharibu.
Afadhali nimekuona.
Kuna nini tena? Maana wewe uishiwi mambo. Asema.
Nataka uniambie chupi yangu umeipeleka wapi?
Chupi yako? Chupi yako mimi niipeleke wapi sasa?
Hey. Yaani usinitibue, yani usinichafue, unajua. Nataka uniambie chupi yangu umeipeleka wapi?
Yaani unajua unanichekesha. Sasa chupi yako mimi niichukue niipeleke wapi?
Unakataa hujachukua chupi yangu, si ndio?
Sasa mimi niichukue ya nini chupi yako?
Kwanza tangu lini mimi na wewe tukawa tuna mazoea ya kuvaliana chupi nguo za ndani? Tangu lini?
Sasa chupi yako mimi niichukue niipeleke wapi?
Kwa hiyo mimi nakusingizia eti. Aha. Kwa hiyo unakataa hapo hujavaa chupi yangu, si ndio?
Sina, ndio.
Hujavaa chupi yangu.
Ndio.
Unakataa, si ndio?
Mimi sijavaa chupi yako.
Hujavaa chupi yangu na uhakika hapo ulipo hujavaa chupi yangu wewe?
Sijavaa chupi yako mimi. Una uhakika kama nimevaa?
Hujaivaa chupi yangu hapo ulipo.
Sijavaa.
Una uhakika? Nini?
Unataka kuaibishana sasa hapa.
Umeona? Ah, umeona? Kwa nini unakataa nisikuangalie kama umevaa chupi yangu?
Mambo gani kuaibishana kwa watu hapa?
Umeona eh? Hivi hujisikia aibu? Hujisikii haya kuvaa chupi za mwenzako? Hujisikia aibu? Kazi kunitia nuksi tu na majanga mimi kwenye maisha yangu. Ya maisha yenyewe yashanichanganya, maisha yenyewe magumu. Naona kuja kunitia ugumu kwenye maisha yangu. Umeona hayo watu wale atema hapo? Yaani hayo mate leo atema kabla hajakauka nikute umeshafika nyumbani kwangu. Uje uniletee chupi yangu. Umenisikia mwanamke? Usinitie nuksi kwenye haya maisha. Mwenye maisha yenyewe yashanivuruga hapa. Tena jiangalie. Tena ujiangalie kabisa. Sasa nifike hujafika. Ndio utajua mimi nani. We, tena usiniangalie, usinitumbulie macho kama vile ndugu. Umenisikia vizuri? Nikifika nikute ushafika. Muone vile mwanamke usiokuwa na stara wewe.
Bwana Kifyoga za masiku ndugu yangu.
Salama jirani, kwema?
Hivyo Mungu anatusaidia tu ndugu yangu.
Hali vipi kaka?
Hali mbaya.
Karibu.
Nikikwambia hali nzuri nitakudanganya, hali mbaya ndugu yangu.
Ndio. Kwa nini jirani?
Bwana Kifyoga, unajua hali yangu sasa hivi mimi sielewi yani.
Ndio jirani. Kwa nini jirani?
Maisha yamekuwa sio yani kila kukicha afadhali ya jana ndugu yangu.
Inawezekana jirani, sasa hivi hali, maana sasa hivi hali zinapanda na kushuka kwa sababu hali imekuwa nzito jirani.
Bwana Kifyoga, yani unajua kipindi kile mimi naingia ingia hapa mtaani, hali yangu mimi haikuwa hivi, haikuwa hivi kabisa kimaisha.
Ndio. Ndio. Pole jirani.
Yaani ndugu yangu huwezi amini, inafika kipindi sisi mpaka riziki tu ile riziki nyumbani tunakosa, riziki ile riziki tunakosa.
Pole sana jirani.
Na hivi ninavyokuambia, shemeji yako nishampeleka kwao.
Ndio jirani.
Sio kama nimemwacha, hali ngumu, hali ngumu, riziki inakosekana kabisa.
Ni kweli shemeji si pole sana jirani.
Tunakosa riziki. Huu mtaa huu.
Yaani jirani, kipindi umehamia hapa, kwa kweli nilikuwa nakuona kuna hali fulani ambayo ulikuwa nayo.
Lakini sasa sijajua umekutwa na nini jirani.
Bwana Kipyoga, wanasema ya Mungu mengi, lakini hapa mimi nadhani kuna mkono wa mtu.
Ndio. Kwa huu mtaa au kwa ndani kwako au kwa mazingira?
Huu mtaa, huu mtaa, huu mtaa. Na hivi ninavyokuambia mimi na mpango wa kumtafuta yule dalali yule, nirudishiwe hela yangu nihame.
Ndio. Swala la kuuza usiuze kiongozi. Sasa hivi ukiuza kitu kukipata itakuwa tena mtihani. Usiuze bwana.
Sio kuuza. Kwani mimi si nimpanga? Sasa nauzaje?
Aha.
Unaona bwana?
Ndio.
Nirudishie tu hela yangu ile ya kodi.
Ndio.
Miezi mingapi? Miezi 6 ile.
Miezi 6.
Nimekaa miezi miwili tu.
Ndio.
Nirudishiwe hela yangu niondoke. Sio pa kukaa hapa. Haki ya Mungu nakwambia huu mtaa sio kukaa.
Sawa. Pole sana jirani.
Yaani ni wachawi, yaani watu hawapendi maendeleo ya watu.
Pole sana jirani.
Na mimi nakwambiaje?
Pole sana.
Hii hali ikiendelea hivi, haki ya Mungu mimi nakuja kuua mtu. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Usifikie huko jirani, usifikie huko jirani.
Mimi sikuwa hivi, sikuwa hivi mimi.
Hivyo ni vitu vya hatari. Sasa jirani utaitafuta jela.
Bora tu niende jela ye, ijulikane tu kwamba niko jela. Sasa niko huru afu naishi kama mfungwa.
Vipi, unajisikia vizuri tuanze kuondoka?
Tumbo bado linaniuma sana.
Hebu leta huo mkoba nikusaidie. Kwa hiyo huwezi kutembea kabisa. Lakini hii hali yako inanishangaza sana. Yaani mara nyingi imekuwa ni yenye kujirudia rudia kwako. Sasa sijui, yaani nashindwa hata kuielezea kiukweli. Sababu kila unapopata mimba lazima mimba iharibike itoke. Sasa sijui tutaishi vipi katika hali hii.
Yaani mimi hata pia yaani sijui hata ni kwa nini.
Ufahamu?
Sifahamu kabisa. Kwa unafikiri mume wangu yale ni ya kawaida kweli?
Mimi pia linaniumiza moyoni mwangu, linanitesa. Lakini nashindwa kujua jinsi gani ya kufanya kwa sababu tumeshazunguka mahospitali yote, hali ni ile ile.
Lakini mume wangu mimi nilishakwambia tena kwa mtaalamu. Hili ni tatizo kubwa sana.